Mmeshiriki vizuri kuanzia kujiandikisha, mliweza kujitokeza, wale wote wenye sifa walijiandikisha, lakini baadaye mkatumia haki zenu za kikatiba, wale waliokuwa na sifa ya kugombea mkachukua fomu na mkazirejesha, na baadaye mkaendelea na kampeni. Mmeendesha matukio hayo yote kwa amani na utulivu. Kwa hiyo niwapongezeni na kuwashukuruni sana wanamtwara wenzangu wote. Kama tunavyotambua, siku ya kesho tarehe 27 mwezi huu Novemba 2024 ndio siku ya uchaguzi. Sasa yale yote tuliyofanya toka mwanzo tunaenda kutamatisha kesho. Nichukue fursa hii kutoa wito kwa wanamtwara wenzangu wote, wale ambao tulijiandikisha na tuna sifa ya kwenda kupiga kura, tusiache kutumia nafasi hii muhimu na adhimu ya kwenda kupiga kura kesho ili tuchague viongozi wetu watakaotuletea maendeleo. Ninarudia kuwaomba sana wanamtwara wenzangu, tujitokeze wote tuliojiandikisha na wenye sifa, twende tukachague viongozi wetu kwa ajili ya maendeleo yetu. Kutokana na umuhimu wa jambo hili, wote mnafahamu Mheshimiwa Rais kwa nguvu yake ya kikatiba ametoa siku ya kesho ni siku ya mapumziko. Hivyo umuhimu huo twende tukauoneshe sisi nasi kujitokeza, twende tukapige kura, tuchague viongozi wetu kwa ajili ya maendeleo yetu. Baada ya kupiga kura, ninawasihi twende tukapumzike majumbani kwetu, tusubiri kupata matokeo. Tukipokea matokeo, basi tuwe watulivu, tuyapokee na baadaye maisha yetu yaendelee kama kawaida baada ya kupata viongozi wetu ambao tutashirikiana nao katika ujenzi wa taifa letu. Nirudie kuwaomba sana kupiga kura kwa amani na utulivu wetu. Twende tukachague viongozi wetu, kwa sababu tunasema serikali za mitaa ni sauti ya wananchi. Tujitokeze kushiriki uchaguzi. Niwatakieni kila la heri katika uchaguzi wetu na ukawe wa amani na utulivu. Mungu ubariki mkoa wetu wa Mtwara. Ewe Mwenyezi Mungu bariki uchaguzi wetu. Asanteni kwa kunisikiliza.